Ni ngumu sana kufanikiwa bila kujua asili yako. Sisi binadamu asili yetu ni celestial being, yani ni viumbe ambavyo tunaishi kweli duniani, lakini asili yetu ni mambo ya kiroho, sio kama wanyama ambao ni terrestrial being, wenyewe ni hapa hapa. Sisi binadamu tuna roho, nafsi na mwili, na kiumbe chochote ambacho kina roho, nafsi na mwili huwa kinaishi milele, kama ambavyo Mungu ana roho, nafsi na mwili, anaishi milele. Na hata shetani, kuna yule joka wa zamani, nabii wa uongo na mpinga Kristo, na wenyewe pia wanaishi milele. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ili uweze kufanikiwa maisha yako ni lazima ujiconnect, ujiunganishe na maisha ya kiroho ili uweze kupata nafasi ya kufanikiwa maishani mwako. Usipofanya hivyo huwezi kufanikiwa, na ndio maana utakuta hata wanamichezo kuna wakati anafunga goli au anafanya jambo lolote lile, utaona anajiunganisha na ishara zozote tu za mambo ya kiroho, kama ni kusali, kama ni kuonyesha ishara juu. Maana yake ni kwamba kila mafanikio duniani anahitaji maunganiko ya kiroho. Huwezi kufanikiwa, na shetani anaporoga maisha yako anaingiza uchawi kwenye maisha ya kiroho ili usifanikiwe, maana maisha ya kiroho ndio yanayoleta nguvu ya mafanikio. Kama celestial being, kama kiumbe wa nasaba ya kiroho, lazima uchukue nafasi ya kujua ya kwamba mafanikio yako yanamhitaji sana Mungu. Okoka ili Yesu akupe nguvu uweze kurudi tena kwenye nafasi yako. Mpaka wakati mwingine, Nabii Deo, umefungua akili.